Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Mlikuwa mnazalisha zaidi ya kilo 700,000, karibu milioni 1, si ndio? Yeah. Leo mnazalisha kilo laki ngapi? Sekta ya chai imekufa kwa sababu ya migogoro isiyokuwa na kichwa wala miguu. Kwa hiyo mimi siwezi kusafiri kutoka huko nilikotoka kuja kuwa sehemu ya watu watakaoua hii sekta. Sawa? Kwa hiyo nitatoa fursa, wamesoma taarifa, sawa? Na mimi nina taarifa zangu, ningekuwa naweza ningeamulia ofisini. Mmenielewa lakini? Nimekaa kwenye kikao mwezi wa 11 na wadau wa chai. Nani alikuja kati yenu? Na watu wa Mheshimiwa mbunge alikuwepo. Sawa? Na nani mwingine alikuwepo Dodoma? Nyinyi mlikuwepo. Mimi ndio nikasema kwamba nitakuja Lupembe, nikatuma timu za kuja kufanya uchunguzi. Kwa hiyo leo tunakuja kumaliza hili tatizo. Kwa hiyo kila mmoja ambaye atakuwa na jambo nitampa fursa, lakini sitataka vurugu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi kama Shoto tulihusika kufunga kiwanda kwa upumbavu tulikuwa nao. Kwa taarifa Mheshimiwa Waziri, hawa wajumbe hivi vyama ni vyao wenyewe na wake zao na watoto wao, sio vyama vya Wanalupembe. Hakuna vyama vingine. Madiwani tunao hapa, wenye vitu vya vijiji tunao hapa, waseme kuna hapo zipo. Na kwa kifupi, hii Mvyuru taarifa aliyotoa ya uongo hii mwenyekiti hapa. Kwa sababu sio taarifa serikali, sio ya kuichezea chezea kila siku anakuja waziri tunatoa taarifa. Maombi yangu Mheshimiwa Waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hawa watu hii bodi, nataka bodi shirikisho. Hawa hii bodi yao hii waulize wenye vitu wa vijiji, mbunge kama atatulia mbunge atajua yeye, wenye vitu wa vijiji kama kuna bodi huko. Hamna mkozi yote huko vijijini.
Naomba nitoe maelezo kwa elimu yangu ndogo na uelewa wangu mdogo hapa kati ya Mvyuru na Mula. Hawa watu kuelewana ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Mvyuru wanaongea mambo ambayo wao wanayajua na wamefanya, hawataki kusema ukweli. Na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Nyinyi mkisema ukweli kwa ndugu waziri hapa, kwa mheshimiwa waziri, na huyu akasema ukweli kwa waziri, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Umeona? Lakini sasa unavuta kwako, anavuta kwake. Hatuwezi kujenga. Mna makosa, ana makosa pia. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kukubali makosa, kwa sababu mimi nimeshindwa kusoma. Nikiwa form 1, naanza form 1, babangu kiwanda kimefungwa, alikuwa anafanya kazi hapa, baba ameshindwa kunisomesha. Hatimaye mpaka sasa hivi ndipo nimekuwa tu mkulima wa chai, baba kaniachia chai. Ni kweli nalima chai. Baba kaniachia chai yangu, mimi naendelea kuitunza vile. Kwa sababu Nauza hapa hapa kiwandani.
Unauza wapi chai yako? Unadai?
Na wadai mwezi wa 11. Mwezi wa 11 wadai. Umeona? Lakini Mvyuru kuna matatizo makubwa ambayo kwa wangu mdogo nayajua. Japo na upande wa pili najua kuna matatizo ambayo yapo, lakini Mvyuru amezidi zaidi kwa sababu kipindi kile mnafunga kiwanda, mmechinja nguruwe hapa, mimi niko form 1 nilikuwa najitambua. Umeona? Mnatoa vitu vinauzwa, mota zinauzwa, mimi nilikuwa naziona. Umeona? Mnauza mafriji, mafriji mnatoa viwandani yanauzwa, tunayaona. Kwa hiyo msitaki kuendelea kutufanya sisi Wanaigombola kuonekana wajinga kwa sababu ya nyinyi.
Tunaomba turudishwe katika mstari. Kama ni kiwanda ni mali ya wananchi, irudi kwa wananchi na tufanye kazi pamoja kama na mwekezaji. Haiwezekani kabisa. Serikali ipo, serikali ichukue, ikae, ielekeze kwamba mtafanya 1 2 3, hafu tuone ikoje. Haiwezekani. Hii mobu ya Mvyuru tunaita nini? Bodi. Naomba ivunjwe, na inapovunjwa hapo hapo kwamba tu audit vitu vyote vilivyokuwepo viko wapi. Ni kwamba mali hizi zilikuwepo. Mimi ni mmojawapo niliyolala barabarani pale njia panda na gauni langu likachanika. Wakati vinasombwa hivi vitu, nikataka kukanyaga na gari, wakaja kunivuta.
Maamuzi ya serikali.
Ni ya haya yafuatayo. Moja, mwekezaji aweze kufanya kazi zake kwa wakati na bila matatizo. La pili, kwenye bodi ya uwakilishi katika bodi ya kampuni ya Lupembe Tea, wanaowakilisha ushirika sio viongozi halali. Wale ambao sio halali, ambayo majina yao yanaonekana BRELA, si viongozi halali wanaotakiwa kuwa katika board of directors wa Lupembe Tea Company Limited. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kama yafuatayo. Taarifa ya uchunguzi ya vyombo vya ulinzi na usalama na taarifa ya uchunguzi ya tume ya ushirika ambayo ninayo hapa. Ni kweli viongozi walioongoza na kufunga kiwanda na kukisimamia kiwanda, na kulikuwa na mali za kutosha za ushirika. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wazee wa zamani ambao mpaka leo wako hai, naomba wasimame. Hawa wazee walifanya kazi yao, wakajenga ushirika imara, wakaacha ushirika huu na mali, lakini watu wameuza mali za ushirika zilizokuwa hapa. Kuna watu wameuza miti ya shamba ambalo lilikuwa ni mali ya Mvyulu. Fedha hizo hazikuingia kwenye akaunti ya chama cha ushirika. Wameuza vyuma chakavu vilivyokuwa vya mali ya kiwanda na ushirika. Wameuza magari, na orodha ni ndefu ya mali zilizouzwa. Kwa hiyo ninasema rasmi hapa sasa hivi, bodi ya Mvyulu yote inafutwa. Viongozi wote wa Mvyulu ambao wametajwa katika ripoti zote tatu wakamatwe na vyombo vya ulinzi, waende kusaidia. Viongozi wote wa bodi ya Mvyulu kwanza wanaondolewa katika uongozi wao. La pili, viongozi wote wa bodi ya Mvyulu wachukuliwe na vyombo vya ulinzi waende kusaidia kuonyesha mali za Mvyulu zimekwenda wapi. La tatu, mkuu wa mkoa na vyombo vya ulinzi vyote vifanye uchunguzi mali za Mvyulu, na kama kuna mali zimeuzwa na mwekezaji kinyume na utaratibu, na yeye awe responsible kuhakikisha mali hizo zinarudi. Vyama vyote vya msingi vya AMCOS vikafanye uchaguzi upya katika vijiji chini ya usimamizi wa viongozi wa mkoa na tume ya ushirika, ili wapatikane viongozi halali wa vyama vya msingi vya AMCOS, alafu uundwe uongozi wa chama kikuu cha ushirika cha Mvyulu, tupate uwakilishi utakaoingia katika bodi ya kiwanda cha kampuni ya Lupembe Tea Company Limited. Jambo jingine, yoyote aliyehusika katika tuhuma hizi asiruhusiwe kugombea nafasi yoyote.
Kwa tukio hili alilofanya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, tunashukuru sana wananchi wa Lupembe, maana kiwanda chetu kilikuwa kinatusaidia sana kipindi kabla hakijafungwa, ila baada ya hao wenzetu wachache wakina Hongoli kufanya mchakato wa kukifunga, kiukweli tumerudi nyuma kiuchumi.
Kwa hiyo tunashukuru waziri, Mungu ampe maisha marefu, tunamshukuru na rais wetu.
Kwa maamuzi ya waziri au maamuzi ya serikali ya Magufuli imetuwezesha tuweze kuendelea na maisha mapya kuanzia sasa, na mgogoro kama unaisha, sisi tunashukuru mgogoro uishe ili Walupembe waendelee kuwa na hali nzuri ya kimaisha kama watu wengine. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.